Waheshimiwa wabunge, tunaendelea kuwasiliana na Wizara ya Mheshimiwa Waziri Mwakyembe kuhusiana na ushiriki wetu katika mechi ambapo Tanzania Stars itacheza kule Misri katika mashindano ya AFCON. Ninaomba tuendelee kujiandaa. Maandalizi yanakwenda kwa kasi kubwa na itakuwa ni faraja sana kwangu na kwa Watanzania kama waheshimiwa wabunge, ikiwezekana wote tukaweza kushiriki na kuishangilia timu yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana na wizara, lakini mpaka sasa indication inaonyesha kwamba ukiandaa kama dola 1,500 unakuwa uko salama kabisa kukava usafiri, malazi na kila kitu. Kwa hiyo tuendelee na maandalizi, lakini taarifa za mwisho tutazipata kadri siku zinavyoenda. Kwa kweli ningependa kuwashawishi sana waheshimiwa wabunge, tujitahidi sana tutumie nafasi hii. Pia ni sehemu ya kutembea na kujua maeneo, na mkiwa wengi tunaweza kupanga hata program nyingine tukiwa kule wakati wa mchana, tukawapeleka kwenye pyramids na maeneo mengine muhimu. Mnajua nchi ya Misri ni muhimu sana kihistoria katika dini zote na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa ambayo ningeomba kila mmoja wetu ajitafute, ajiweke sawa. Yaani ningeshauri sana usikose fursa hiyo ya kuungana na Watanzania wenzetu katika kwenda Misri. Naamini kabisa na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe mwenyewe naye atahudhuria huko. Chief Whip Jenista Mhagama lazima uhudhurie huko. Chief Whip wa upinzani ukikosekana hatutakuelewa. Kiongozi wa upinzani bungeni usipokuwa nasi hatutaelewa. Kwa hiyo tunaomba katika hili la AFCON tujiunge sote kabisa, tukaishangilie timu yetu kwa kadri tunavyoweza kabisa kabisa. Kuhusu ile safari ya Misri, kama nilivyosema, bado tunaendelea kuifanyia kazi, lakini mlichukulie serious waheshimiwa wabunge, na nilirudia mara kwa mara ili lisink kwamba safari hii kule kutakuwa na Burundi, Uganda, nafikiri na Kenya. Kenya na Tanzania tupo. Karibu wabunge wote wa Burundi watakuwa kule, wabunge karibu wote wa Uganda watakuwa kule, wabunge wa Kenya watakuwa kule na wananchi wao. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu kwamba wabunge wa Tanzania hatupo, itakuwa haipendezi hata kidogo. Ndio maana nalipigia debe, nasema mahesabu kamili yatakuja hapo baadaye, tunaendelea kuwasiliana na serikali, lakini kwa vyovyote vile haizidi 1,500 dola. Na hiyo 1,500 itahusisha kwa yule ambaye atakaa siku 11 mfululizo, siku 11 mfululizo, usafiri wa anga kwenda na kurudi, chakula, malazi, na siku ya zile mechi tatu za Tanzania za mwanzo kuanzia na ile Tanzania na Senegal, usafiri wa kwenda uwanjani na kutoka uwanjani kurudi katika hoteli waliofikia. Lakini pia pataandaliwa kautalii ka aina fulani katika nchi ile ya Misri. Ni opportunity ya aina yake, haijawahi kutokea. Ningependa kuwashawishi sana tuweze kufika huko. Kwa hiyo tuendelee kujiandaa, kila mtu kwa wakati wake, kwa sababu gharama ni zetu. Na mimi pia najaribu kuangalia uwezekano kama tutapata mahala chochote kile, tutatangaziana ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza hizi gharama. Tutafanya hivyo kama tutapata.